Time. Makokha, are you with me?
Yes. Yes, of course.
Are you excited to be here at KTN? I'm excited to have you tonight.
Ya kabisa. Pia mimi nasikia mzuri sana kwa sababu leo niko hapa tena.
Uko hapa. Sasa Makokha,
Napenda kutuma salamu kwa nini, unajua tena ndio pia wajue.
Oh,
Natuma salamu zangu kwa Margaret Wanyama, Josephine Wanyama, na Butola Wanyama, na pia bila kumsahau namtumia pia ndugu yangu Isaac Kerombo hapo hivyo.
okay. Sawa.
Huyo jamaa bwana ananichazingi sana, na vile vile nimemaliza hapa, niendelee tu.
Sawa.
Na DJ Ra, unaona?
Imetosha?
Yes.
Imetosha
Wasitu kuwa wanyama, asante. Yes.
Imetosha. Asante, asante kwa sana.
Ndio, yeah.
Na sasa nasikia Makokha hakuna suti ambayo inaweza kutoshea vizuri, ndio maana you have the
Asante. Kabisa. Ni kukula sana, unajua pia ya hata wewe mwenyewe unaona mwili.
Umekula kuku ngapi hivi tangu uzaliwe?
64 tu, si kidogo sana. Yes.
Now Makokha, I have a very serious question.
Yes, tafadhali.
Uko na watoto?
Yeah, of course, why not? I'm a father, what?
You're a father.
Yes. Oh, yes.
Sasa ukiwa kwa nyumba, ukiambia mtoto wako nifanyie hii ama do this for me, wanakusikianga kweli ama?
Yeah.
Kwa sababu mimi naweza tu kuwa nacheka tu kwa nyumba.
Kusema ukweli, nikiingia ndani ya nyumba, madam, kusema ukweli, mimi kitu ya kwanza, mimi nakuanga yani ni papa, unajua? Papa ameingia. Umsahulu, unajua?
Lazima ufanye hivyo.
Si ndio msahulu, kwa sababu watoto wanajua huyo ni msahulu ameingia.
Ah, sawa sawa Makokha.
Kabisa.
Sasa thank you so much for coming to KTN Friday Briefing. Watu wengi sana wanangoja kuona kama Makokha anaweza soma Kizungu bila kuchanganisha na Kiluhya.
Asante sana. Ndio. Ndio. Hey, Mungu Papa, sasa leo Betty, leo umenilarukia.
Utakuwa sawa. Sawa sawa. Sasa sijui kama unaona hiyo inaitwa autocue ile. Sijui kama
Oh, ile ndio auto cue. Okay.
hapo ndo nimekuwa nikisomea stori zangu.
Ehe.
Kwa hivyo sasa unaona iko sawa, tumewaambia waongeze font kidogo.
Oh, nimeiona. Hiyo iko sawa.
Sawa sawa.
Hiyo iko sawa.
Okay, sasa wewe nataka usome hapo, alafu tutaongea, tutajua vile umefanya after tumerudi.
Yes. Okay.
Sawa sawa.
Asante sana Khandi Betty. Yes. 2 months ago, yes, a week, swaft, yes, from the skills and stolen away the egg of a hen in Kakamega. Forget with the loss of its chicken, the hen NAP40 a goat in the same compound, living it with attention and love, and thus began a friendship that has forward residing resident of Kakamega town. Wilkisa Nyambwaya, yes, tells us a story of a goat and a chicken fried. Thank you very much, viewers. Asante, Wilkisa. Yes. Yeah.
Series depicts the unlikely relationship between a cow and a chicken. It is meant to draw laughs, but because art often imitates life, residents of Kakamega town have discovered a similar relationship within their town. Except that in Kakamega, the unlikely pairing is between a goat and a chicken. Where the goat goes, the chicken follows. The chicken is unruffled by the proximity of a creature it would, under different circumstances, flee from. And throughout the day, the pair engages in what in human beings could be called a public display of affection. It all started 2 months ago when the chicken lost its eggs to a hawk. The hen then decided to lavish its affection on the goat in the pen next door.
Alitoa mayai, mwewe ikachukua zake, sasa akadaa kuku.
Watoto wa vifaranga vyake kuweza kufariki, na mbuzi hii ilikuwa saa zote iko pamoja nayo. Sasa mbuzi, I mean, kuku imeona sasa huyu ndio Ndio watoto wake ambao ndio mayai, ndio watoto wake ambao amewalea.
And with love comes jealousy. The chicken will allow no other creature to come close to its precious friend.
Kila mara mama yake akija kunyonyesha hii mbuzi, kuku inakasirika kabisa, inafuata mama yake, haitaki kabisa mama yake.
But the goat seems unperturbed by the attention, even actively seeking the company of its friend. At night, the two lie side by side, and during the day they wander around together. Only their appearance and diet set them apart, and this, residents say, may serve as a lesson to the rest of the country.
Mimi ni mfugaji ya mbuzi mwaka 50 na sijaona maajabu kama hii.
Mnyama huyu na huyu wanapendana. Kwa hivyo ni sisi pia tuweze kuona mfano kama hiyo, tupendane pamoja pia sisi.
Wilkins Nyabwa, KTN.
All right, it seems that intro was a bit difficult for our Alphonse Makokha Makacha.
Makokha, so unasikia? Yes, me.
Basically, the story is about two, a hawk which scooped from the skies and stole away the eggs of a hen in Kakamega. And this hen has befriended a goat.
Yes.
So now it's not cow and chicken, but it's a goat and chicken. That is a story that Makokha was struggling, really struggling.
Yes, bwana. Yeah. Mi ni hatari. Umeona vile nimekusomea vizuri?
Oh, umesoma vizuri.
Kabisa.
Now, Makokha, I mean, you've been in this business for such a long time.
Yes. Yeah.
What do you think of the new crop of comedians who are coming up?
Yes. Okay, comedy sio ati ni kitu rahisi hivyo vile watu wanafikiria, na ukichukulia maanani ama very serious inaweza kakulisha na hata ilishe familia yako na hata kufungulia business zingine. Yes.
Sasa, I know that you're a musician also. Does that mean comedy kutosha, ukahave kuongeza kitu on the side?
No. Unajua sote Mungu alinipatia na lazima nitumie. Kwa sababu unajua ukiwa na kipawa share na watu wengine. Yes.
How do you think you fared today? Umeona umefanya aje? Sababu mimi naweza kupatia 1 out of 10.
What, Betty? Si nimesoma.
Umesoma ndio, lakini kulikuwa na shida ya matamshi.
Yes. Oh, ndio sababu. Ah, Mungu Baba khandi. Unajua mi nasemanga namna hivi. Kila mtu na kazi yake.
Kasi yake. Okay.
Sasa ukinileta hapa nianze kusoma tena mataarifa jamani, si unaona inakuwa ni ngumu. Yes.
Lakini umeenjoy.
Ah, nimeenjoy yenyewe. It was very very I can't believe.
Okay, acha nisome some feedback here.
Yes. Kabisa.
Savalanga says, "Oh girl, salimia guest anchor kumtesa na kizungu.
Hey, imagine.
Tumekutesa sana na kizungu."
Hey.
Mwingine hapa anasema alikuwa anataka usome news, yani si ile kimakokha, lakini vile maybe unaongeanga, lakini hawajui wewe ni Makokha.
Hawana habari mimi ni Makokha. Mungu Baba.
Okay, Masika ndiye says Makokha kizungu imekuja na meli, kwa hivyo usijali.
Asante, asante kwa kuni morali hiyo.
Okay, mwingine amesema the amazing, amesema Makokha amebeat
Hey, tena handi.
kizungu.
Kisungu ni alam, kisungu ni fiatuka.
So, thank you.